Ah,
Amesikiliza kile ambacho umekifundisha, kile ambacho umekisema.
okay.
Huyu inaonekana usikilizaji wake haukuwa mzuri, au alikuwa anasikiliza vipande vipande, ndo akamjibu kwamba hoja zako zimejibiwa.
Mm. Ah, okay, sawa. Sawa.
Of course na mimi nilimjibu kuwa Bishop atakuja atajibu tena.
Mm. Okay.
Sasa kwa sababu tuko hapa, tutaenda kwenye maswali yake, tukifika kule utamjibu inavyobidi.
Mm. Mm. Sawa.
Haya, Alkilos Malinzi akasema mbona hoja zako zimeshajibiwa. Akarudi tena Elizabeth Msizio akamjibu huyu Aliakidan 52060 5206, onyesha andiko linalosema Yesu alisujudu.
Mm. Mm.
Lakini hata angesujudu, je, yeyote anayesujudu anakuwa Muislamu?
Hapana, haiwezi kuwa hivyo.
Unataka kusema Wayahudi walipokuwa wakisujudu ndio walikuwa Waislamu?
Mm.
Akaja tena akauliza, anamuuliza huyu Salim, kuna mtu anaitwa Salimu hapa yeye ambaye mwanzo pale juu, akamwambia akasema amesema nini?
Mm. Mm. Mm.
Soma andiko hili, kamtajia hapa sijui tano, si haijaeleweka jinsi alivyoandika.
Mm.
Ndio hizo zilikuwa baadhi ya comments katika part 2.
Mm.
Sasa kabla tujaingia kwenye part ya Bishop Kakobe, ngoja tumalizane na Sule kabisa.
Ndio. Ndio.
Alafu Kakobe tutakuja kufanya maswali na majibu yake hapo baadaye.
Ndio.
Haya, tunaendelea kwenye part 1 sasa hapa kwa huyu ndugu Sule huyu.
Mm. Mm.
Aha. Aha. Yuko Helen MKY anasema yaani umemfundisha Sule, yaani umempa shule Sule.
Mm. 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 Okay.
Yes, tunaye Sebastian Kisokola C41, uko vizuri, lakini hao ndugu zetu hata wakiambiwa ukweli hawaelewi kwa sababu ya historia yao.
Mm. Mm.
Uongo ni sehemu ya dini na mtume wao.
Mm. Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli.
Haya, tunaye David Mahanga, hapa nakubali kabisa.
Mm. Mm.
Tunaye Chiku Idi 9946, wakutanishwe kama vipi?
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Tukamjibu umenena, tunatarajia kulifanyia kazi hilo.
Mm.
Akajibu Chiku Idi, itakuwa ni vizuri tuweze kuelimika zaidi.
Sawa.
Haya, huyo ni Chiku.
Mm.
Haya, tunaye Moses Kubo anasema Sule ni taahila.
Mm. Huyu naye amepitiliza.
Huyu bwana sasa
Huyu amepitiliza. Sisi ni watakatifu bwana, hatutumii maneno hayo mabaya.
bwana. Yes. Pasa pia pata muda kukuonya, kuna watu wanatumia maneno makali sana.
Sisi hatutumii maneno hayo mabaya. Sisi tunatumia humble languages, tusiwajibu kwa lugha zao ambazo walitutumia sisi. Sisi ni watakatifu, tunajibu vizuri. Hata kama wanatujibu vibaya vibaya, wanatusema vibaya, lakini sisi tuwajibu vizuri.
Ndio.
Ya, tuonyeshe sisi ndio wenye sifa nzuri tofauti na wao.
Haya, tunaye huyu ndugu hapa sasa, ndo alikuja akawa anatoa hoja mbalimbali. Sasa tumsikilize.
Mm. Ndio.
Aliakdan 5206 alisema hakuna dini inakataza uongo kama Islam.
Mm.
Soma aya za kulahani hizi. Moja, basi jiepusheni na uchafu wa masanamu na jiepusheni na usemi wa uongo. Alhaji 30 hiyo.
Mm-hmm.
Yes, hiyo ni ya kwanza.
Kwanza tulizungumze hilo. Amesema
Hii ni hoja ya kwanza, labda nizisome zote.
okay, twende.
Ya pili, wanaozua uongo ni wale tu wasioziamini ishara za Mwenyezi Mungu, na hao ndio waongo.
Mhm. Mm.
Annahi 105.
Mm.
Aha, anasema tena, anasema huyu huyu, tumekwisha jua kwa mujibu wa aya hizi uongo ni dhambi, lakini kuna hadithi ya Mtume Muhammadi imeruhusu uongo katika mazingira matatu tu ambazo ni hizi.
Mm. Mhm. Sasa huoni kama anajichanganya mwenyewe hapo? Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo wanasema uongo ni dhambi, lakini hadithi imeruhusu uongo katika mazingira matatu. Mazingira yenyewe ni yafuatayo.
Unaona sasa? Mm.
Zingira la kwanza, wakati wa vita, ili kudanganya adui kwa manufaa ya vita. Zingira la pili, kupatanisha baina ya watu, kusema jambo ili kuleta amani kati ya watu waliogombana.
Mm.
Zingira la tatu, mazungumzo kati ya mume na mke, kusema jambo kwa lengo la kuimarisha mapenzi kati ya wanandoa.
Lakini anaendelea ni comment tofauti, au nikupatie nafasi useme chochote?
Endelea. Kwanza, Mungu wa namna hiyo mimi simtaki.
Ndio.
Namba moja. Mungu ninayemtumikia mimi hasemi uongo kamwe. 23:19 Hesabu, Tito 1:2. Hawezi kusema uongo kwenye mazingira yoyote. Lakini la kwanza. La pili, nataka nimthibitishie leo Mungu wake mwenyewe ni muongo. Naanza sasa hivi na proof sasa hivi. Katika Surat Al-Imrani, yani sura ya 3 aya 164 inasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu, nataka usikilize hapo. Hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia insani kubwa Waislamu alivyowaletea mtume miongoni mwao anayewasomea. Sikiliza hiyo aya, amesema mtume ni anawafanya nini? Anawasomea. Tuko sawa? Maana yake anasoma huyu. Tuko sawa?
Ndio.
7:157 Surat Al-Araf inasema ameletewa nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika. 7:157 hajui kusoma wala kuandika. 3:164 anawasomea watu. Huyu ni muongo. Huku anasema anasoma, huku asomi. Na 4:82 Surat An-Nisa inasema Qur'ani ikiwa inapingana maana yake haijatoka kwa Mungu. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo huyo anayemfuata yeye ni muongo. Siko tayari kumfuata kwa 100%. Siko tayari kumfuata Mungu wa namna hiyo mimi.
Ndio.
Ndio.
Hatari. Anaendelea.
Ndio.
Lakini tukija kwenye Ukristo tunaona katika Warumi 3:7 Paulo amejipa ruhusa kusema uongo katika shughuli za kusambaza dini. Ndiyo maana tunaona baadhi ya wachungaji wanawatapeli wafuasi wao, kwa mfano kuwauzia wafuasi wao papai kwa mamilioni kwa kudai linatoka mbinguni au limebarikiwa na Yesu etc.
Okay.
Huyu mtu bwana ana sijui ana lengo gani? Hebu kwa Pastor kabla hujasema hii tu Warumi 3:7.
Ngoja. Yes.
Mbona
Unaona hapa mimi ninapozungumza, hatuipimi imani ya watu kwa kutumia watu. Tunatumia imani kwa kutumia kitabu kinachoitangaza imani.
lakini nataka kwenye hii context ya Warumi 3:7, je, alichotafsiri ndicho hicho?
Nitaisema pointi yangu, ametaka kuhalalisha uongo kwamba viongozi wa Kikristo ni matapeli, na kwa hiyo anataka kuhalalisha kwamba hiyo imani ni uongo.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ya hao viongozi. Tuko pamoja?
Nakuelewa sana.
Kwa nimesema hatupimi imani kupitia watu, tunapima imani kupitia kitabu. Hiyo katiba hiyo, huo mwongozo unasema nini? Turudi katika Warumi 3:7 tuone ni kweli Paulo alikuwa anazungumza hivyo. 3:7 inasema hivi: lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nikihukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Ndio.
Angalia mstari wa 8, Paulo anaeleza nini?
Ndio.
Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa? Kumbe alisingiziwa kwamba yeye ni muongo. Hizo ni taarifa alizoambiwa na watu kwamba wewe ni
Tafadhali hebu rudi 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 kwanza pale mwanzo kabla hujafika hapo.
mstari wa 7.
Ndio.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ni ngali na hukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Kuna neno lakini hapo.
Yes.
If.
Yes. Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa? Manake amesingiziwa kwamba yeye ni muongo. Kwa hiyo anatumia data za maelezo ya mashtaka ya watu ambao wanampa kwamba nyinyi mnaniona mimi ni muongo. Kwa hiyo anakuja anasema, kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa na kama wengine wanavyokataza kusema ya kwamba twasema hivyo na tufanye mabaya ili yaje mema, ambayo kuhukumiwa kwao kuna haki. Paulo anaeleza namna ambavyo alivyosingiziwa, si vinginevyo. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Kwa sio hoja ya kile ambacho anazungumza. Na nataka nimuonyeshe maandiko. Maandiko sio moja tu. Aha. Anasemaje? Warumi hiyo sura ya 9 mstari wa kwanza. Nasema kweli katika Kristo Yesu. Paulo Ni tabia yake kusema kweli. Uongo aliyosema pale, aliyozungumza kwamba ni uongo, ni hoja aliyosingiziwa kwamba yeye ni muongo.
Ndio.
Tuko sawa sawa?
Ndio.
Kwa hiyo nimelijibu kwamba
Au huyu bwana ndo anaamua kugeuza maandiko kwa sababu dini yake imemruhusu kusema uongo.
yani huo ndo mtindo wa maisha. Yani huo ndo mtindo wa maisha.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kadri unavyotufuatilia, kimsingi huyu bwana anatumia mbinu ambayo ametufunulia yeye mwenyewe hapa juu. Anadai kwamba katika dini yao wanaruhusiwa kusema uongo ili mradi tu anatetea dini, na ndicho kinachoonekana hapa.
Na ndio maana Biblia katika mbili katika, hebu niangalie vizuri, inazungumza habari ya kutumia neno la Mungu kwa halali.
Ndio.
Yaani usililazimishe liende katika mtindo unaotaka wewe, hapana.
Lakini pia pasta, kumbe ni hatari sana.
Ndio.
Hao jamaa wameruhusiwa kusema uongo kwa wake zao, uongo kwa jamii, uongo kwa habari ya imani.
Yes. Yes. Na akasema mwenyewe hapo.
Tunadanganywa mambo mangapi kwenye vita?
Ndo hapo ndo ujue.
Kwenye vita technically of course, ukiwa unapambana hatuwezi kusijui hapo ina hekima yake hiyo. Hiyo labda unaweza kibinadamu unaweza ukasema labda hiyo.
Tuachie wanajeshi wenyewe.
Lakini tuachie wanajeshi, kuna hekima zao huko za kivita zipo, mbinu za mapambano na nini, zipo hizo. Hata unapofanya negotiation, ukijifunza masuala ya negotiation huko kwenye level za juu, kuna technique fulani za uongo hivi zinafundishwa huko. Sasa hizo zinakuwa zina manufaa fulani fulani. Tunazungumza katika mazingira ya kawaida, huko na mkeo umdanganye ili penzi likolee.
Akija kujua.
Ndio hicho tunachokisema. Watu wanagombana uwapatanishe kwa context ya uongo, wakija kujua kama umeongopa.
Haikai vizuri.
Hawa watu ni hatari sana. Sasa mtu kama ana mentality hii, kwa sasa ndio umemkopa pesa.
Yes. Alafu unamdanganya.
Ndio umemkopesha wewe.
Kwa hiyo lazima anakudanganya kwamba kuna mpango fulani hivi na utengeneza tengeneza.
Ndicho wanachokifanya. Mimi nina watu wa namna hiyo ambao kwa sasa mpaka nikiongea nao wakiwa wanataka kudanganya, nimeshajua wananidanganya. Alafu wao sasa wanajifikiri kama they are smart, mimi sijui.
Okay.
Kwanza wanaoongopa waga, wewe jamaa huyo mmoja anayeongopa most of the time wakiongea na mimi masuala fulani fulani, of course ni mtu wangu wa karibu, tunaongea masuala fulani, lakini si mtu wa imani yangu. Utasikia tu anafanya ukisikia tu hapo unadanganywa vibaya mno. Na akishafanya hivyo, au ukisikia anaweza mko kwenye maongezi serious akasema, aha, vipi kesho unapatikana nyumbani? Au kesho unapatikana pale? Ukishasema kesho la ratiba fulani, basi tutaonana kesho.
Ndo kwa heri.
Hakuna hiyo.
Ndo kwa heri.
Hakuna hiyo. Kwa hiyo ni hatari.
Ndio.
Haya, tunaye huyu ndugu yetu anaendelea hapa chini. Anasema tunaona huyu bishop kwenye kipindi hiki akisema uongo kwa ajili ya maslahi ya dini. Alipotaja surati Al-Maida, sura ya meza, ambayo inaelezea kuhusu wafuasi wa Yesu walivyoomba Yesu amuombe Mungu awashie meza ya chakula kutoka mbinguni, Bishop alidai uongo kwamba nyama ya nguruwe ilikuwa miongoni mwa chakula kilichokuwa kwenye meza hiyo. Bishop Stefano ni muongo. Lete dalili kama wewe ni mkweli.
Unajua, nafikiri labda nakuwa asikilizi vizuri.
Kabisa.
Nikisema Suratul Maida, Maida ni Kiarabu, Kiswahili manake sura ya meza iliyoandaliwa chakula. Sasa meza iliyoandaliwa chakula, nikasema nguruwe naye ni chakula. Kwa hiyo nikisema sura ya meza iliyoandaliwa chakula, manake na nguruwe ndani.
Ndiyo.
Ni hapo tu, hakuna sikunukuu andiko lolote.
Kwani nguruwe sio chakula?
Ni chakula.
Basi nafikiri majibu ameyapata.
Kwa hiyo ndio hoja. Hoja sikusema kwamba eti nani aliomba. Hiyo hoja ameleta yeye. Mimi sijaizungumza habari ya hoja hiyo. Lakini katika kuzungumza hilo, hebu asome Sura Al-An'am 650 aone kwamba issue ya kusema kitu fulani haramu, hakuna kitu haramu.
Ndio.
16:116 vile vile hakuna haramu chochote, hakuna haramu. Asizalishe mambo ya kwake. Na Suratul Bakara 168 mpaka 173 inasema ukiwa na njaa, kama anazungumza kwamba nguruwe anakatazwa, lakini ukiwa na njaa unaweza kula. Nani anayekulaga akiwa kashiba?
Ni kama walivyokuwa wanasema yule Nabii Tito, jamani bia tugonge tugonge.
Yule akili zake sijui ana shida gani yule,
Yule ndugu ameshika bia anasema jamani tugonge tugonge, inaruhusiwa.
yule inawezekana yule sijui kama kichwani Inawezekana majini yamekaa mengi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakula akiwa ameshiba. Kwa hiyo ukiona unaambiwa kula ukiwa una njaa, maana yake ndio umeruhusiwa hivyo.
Ndio.
Yaani umeruhusiwa kwa mlango wa nyuma. Maana ndio usharuhusiwa.
Okay, tuendelee Pastor.
We kula. Kula kweli kweli, shiba.
Alikuwa anaendelea na hoja yake pia.
Ndio.
Akasema Yesu na wanafunzi wake walikuwa hawali nguruwe kwa sababu walikuwa wanafata sheria ya Musa ambayo inahalalisha kula nyama ya nguruwe.
Huo ni uongo. Yesu amesema katika Luka 10 sura ya 8, sura ya 10 samani mstari wa 8, anasema mji wote mtakaoingia wakiweka vyakula mbele yenu kuleni. Hajasema wakiweka vyakula fulani fulani, anasema maana yake vyakula vyovyote wakiweka kuleni. Yesu mwenyewe amesema katika Marko sura ya 7 mstari wa 18 kwamba chochote kiingiako mtu kimuingiacho mtu akimtii unajisi bali kimtokacho.
Yes.
Mstari wa 18 na 19 anasema kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Vyote.
Vyakula vyote unaweza kula vyote, kiwe na nguruwe.
Ikiwemo pokpok.
Yeah. Ikiwemo na hakuna andiko lolote baada ya Yesu kusema hivyo linalokataza. Naweza kukunukulia haraka haraka. Marko 7:18 mpaka 19, Luka 10:8, Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Wakorinto wa kwanza 6:12 hadi 13, Wakorinto wa kwanza 10:25, Tito 1:15 na 16, Waebrania 13:9. Yako mengine hata sijayanukuu hapo.
Nafikiri maandiko ni mengi sana.
Yes.
Pamoja na hayo, kwenye nguruwe ndugu zetu waga wanasema nguruwe bwana ana madhara sana yule, nguruwe ana minyoo ile pale, minyoo ile bwana yule mwilini mwako inakaa muda mrefu.
Wakati wenyewe ndo walaji sana, ndio maana katika
Ukiachana na hiyo, mimi najiuliza yale mafuta yanayokaanga nguruwe mpaka nguruwe anaiva, unamtafuna jamani, hiyo minyoo minyoo gani jamani?